Kwenye red carpet tuko na B Dozen. Ebana kaka, kwema?
Kwema kabisa na shukran sana.
Umependeza sana. Afro East ulivyoisikia kwa mara ya kwanza ulipata picha gani? Afu ukimwangalia Harmonize ndo huyu.
Bahati nzuri nilisikiliza kabla nyie hamjaisikiliza.
Wow.
So ni album ambayo kwangu mimi ni album nzuri kwa sababu ina mix nzuri na mastering nzuri, wasanii walioshirikishwa ni wazuri. Inanishtua kidogo kwa uzuri, kunionyesha kwamba kuna watu ambao wanajipanga kwa vitu ambavyo wanavifanya. Yeah.
Kilichoandaliwa leo na kilichofanyika mpaka kikakamilika unakiona kwenye ukubwa upi?
Ni kubwa sana ukichukulia kwamba sisi ni moja ya waandaaji wa matamasha makubwa. Unajua ambacho nakiona mimi, sidhani kama wewe unakiona. Ni gharama kubwa sana kuandaa show kama hii. Alafu kwa jinsi ambavyo stage ilikuwa inabadilika, it's not a joke my man. Yani kwa kifupi, kila mmoja inabidi ampongeze Harmonize kwa jinsi ambavyo amejipanga na kitu ambacho amekifanya leo. Ni nzuri kwetu sisi ambao tunatazama, ni nzuri kwetu sisi kwa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo muziki wetu umekuwa.
Unafanya show ya mchana ambayo inahusisha entertainment na vijana wengi wamekuwa wakitoa kazi nyingi za mziki. Hii collab ambazo wamezifanya ameenda hadi Nigeria na yani hiyo kufungua milango kwako unailinganishaje na Bongo Flava game yetu hivi kwamba tunaenda kukua au ndio hivyo tutaendelea kunyenyekea kwenda Nigeria kutafuta collab alafu fresh?
Unajua sometimes kama unahitaji kukua, unahitaji kuwa na mtu ambaye ni mkubwa zaidi. Yaani usimwangalie yule mdogo ukahisi kwamba anaweza kukukuza zaidi. Wa Nigeria ni wasanii ambao wako mbali sana kimuziki Kiafrika. So yeye ameliona hilo. Ukichanganya na muziki wa Bongo Flava, of course kuna namna ambayo itafanya muziki ujulikane zaidi.
Sawa, nikutoka kwenye hilo nikugusie moja kuhusiana na corona. Sasa hivi imekuwa ni big issue duniani, kwa Tanzania ijaja na tunaomba isije. Ukipewa nafasi ya kulizungumzia hilo, haswa kama ikija kibongo itakuwa na athari hata kwenye kipindi chako, ina maana kuna namna fulani ita change kidogo.
Yeah.
Utazungumzaje?
Nafikiri cha kwanza ni tujihadhari na corona. Tunapohamasishwa kwamba tusishikane mikono mara kwa mara, tusiguse nyuso zetu, ni muhimu kuzingatia hayo. Tutumie sanitizers, tuvae gloves kama kuna uwezekano ili kujikinga. Nimejaribu kufuatilia, nimegundua kwamba ni gharama sana kutreat mtu ambaye ameathirika na corona. Kwa maana hiyo, kwa unajua hali ya uchumi wa nchi yetu, kwa hiyo ni muhimu kujitahadhari kila mmoja, ili iwapo litatokea tuwe at least tumejikinga, hata kama tuna uwezo wa moja kwa moja wa kuwalipa madaktari ili waweze kujikinga, kuwatreat watu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini sisi kama sisi tuchukue tahadhari.
Sawa, na kichokozi. Hii mipango waga tunaionaga mara nyingi Clouds. Sawa, sio msemaji lakini unaweza ukalizungumzia. Tumeona leo media nyingine ndio imechukua na inafanya vipi Harmonize? Kuna changamoto yoyote labda ya ufanyaji kazi kwenu na Harmonize?
No, by the way, interview yake ya kwanza ya kureview album Jumatatu anafanya na sisi. Hakuna lolote, yani ni mgawanyo tu wa kazi, unajua zile. Tuna majukumu mengine, ilishindikana moja kwa moja kusponsor hii event, lakini wenzetu EFM wamefanya, tunawapongeza kwa hilo, na tunataka TV nyingine na wawekezaji wengine ambao wako kwenye entertainment wafanye kama hivyo, kwa sababu wote kwa pamoja tukifanya tunausogeza mziki wetu mbele.
Asante sana bro.
Asante for your time.
Asante.